Julia Lambrecht, I'm from SCORT Foundation in Switzerland, and we are here with the Football Club Social Alliance, which is a network of European football clubs that join together to do social football programs. So we are here in Tanga now. We have a Young Coach program running. This is a football education program for young people, and our goal is to empower young committed young women and men to be community leaders. So by this we mean they should be a role model in their community for the children and use the power of football to also teach the children something through football.
Kwa majina naitwa Thomas Machupa. Ni young coach kutokea mkoa wa Tanga, lakini pia ni mratibu wa young coach wote mkoani Tanga. Programu ya Young Coach ambayo tulipata mafunzo kwa mara ya kwanza kwenye moduli ya kwanza pale mkoani Iringa, tulifundishwa namna ya kuwafundisha watoto kuwa viongozi bora, wao kuwa mifano, lakini pia wao kuwa mifano kwa jamii zao kwa kutunza mazingira, lakini pia kujali afya zao. Kiukweli tumepata elimu ambayo ni nzuri na tumerudi tumewafundisha jamii zetu, organization zetu ambazo tulitoka, tumefundisha wale watoto tuliokuwa nao, kama leo ambavyo tumefanya kumfundisha mtoto namna ya kulinda afya yake, kulinda mazingira, lakini pia kuepuka vishawishi, ingine pia kuwa yeye kiongozi bora kuanzia akiwa mtoto mpaka atakapokuwa mkubwa. Programu hii kiukweli ni nzuri, ni nzuri kwa sababu mtoto unapomjenga kuanzia chini, ule ni kama mzizi. Unajua mbegu ikianza chini inavyooza na kushika mizizi kutokeza juu, mti unakuwa imara. Ndio kama mtoto akiwa mdogo unaseti ubongo wake kwamba unatakiwa kuishi maisha haya. Hata ambavyo anakuwa mkubwa anaendeleza vile vile alivyofundishwa. Ni tofauti. Kwa sasa tumeona kuna elimu za uongozi lakini zinatolewa kwa watu wazima tu, lakini mtoto mdogo tunavyomseti, hata baadaye akija kupata elimu ya uongozi ni rahisi sana yeye kufanya vizuri kwenye uongozi na kuwa kiongozi bora, kwa sababu ni tayari kuanzia ni mdogo ameshapikwa kwenye kile chungu cha kuwa kiongozi bora. Leo hii mtoto mdogo tunapomtengeneza kwamba unatakiwa uwe msafi mazingira unayoishi, shuleni, nyumbani na maeneo yote ambayo wewe ulipo, hakikisha ni masafi. Ni rahisi sana yeye kwenda kumwambia mzazi, mbona eneo hili chafu mama, nimefundishwa tuwe wasafi. Kwa hiyo tunatumia watoto wao kuwa kama mabalozi wa kufanya jamii ielewe umuhimu wa usafi, umuhimu wa kutunza afya, lakini pia umuhimu wa kuwa viongozi bora hapo baadaye. Kiukweli mimi natumaini elimu hii kweli sisi vijana mama young coach tukiipata vizuri, miaka miwili mitatu baadaye tutakuwa tumejenga jamii bora Afrika ambayo ina viongozi bora, na hata magonjwa yale ambayo yanatokeza kutokana na uzembe wetu yatakuwa tumeyaepuka kwa namna moja ama nyingine. Na pia niseme tutaendeleza elimu tuliyopewa katika jamii zetu, na pia tutaifanya kama vile ambavyo tumefundishwa.